Na vile vile kiongozi wa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ambaye amekuja leo hapa kutoa semina kwenu au kutoa maelekezo kwenu au kutoa mwongozo wa Chama cha Mapinduzi kwenu. Ndugu mwenyekiti wa wilaya, hapa tulipo tupo kwenye tawi la Ali Hassan Mwinyi ambaye ni jina la rais wetu mstaafu ndugu yetu Ali Hassan Mwinyi. Hapa tuko kwenye mkutano wa wanachama. Hatukuwa mkutano kwenye shina, lakini tuko kwenye mkutano wa wanachama wote wa tawi hili. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi niseme kwamba tumeambatana mwenyekiti kuja kuwasikiliza nyinyi yale ambayo mmeongea, na yeye atatoa kwake. Hatuna muda mwingi wa kukaa hapa. Atakayeongea sana ni Baruani ambaye ametumwa na chama wilaya kuja kuongea na nyinyi. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, mkaribishe mwenyekiti aongee.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Awali ya yote na mimi napenda tena nirudie, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwenyekiti wangu, bosi wangu kuja kutembelea kwenye mashina. Kwa kweli tumpongeze, ameonyesha mfano mkubwa sana Mheshimiwa Mbowe. Haijawahi kutokea mwenyekiti wa wilaya ndio mwenye adhina ya chama kukisimamia chama wilaya kupita kwenye vijitawi. Hii ni uwezo wa uongozi ambao kwa sasa hivi uko karibu na wanachama. Kwa maana hiyo sasa, na mimi siwezi kupoteza muda huu kwa sababu muda si rafiki. Mheshimiwa mwenyekiti wangu, bosi wangu, ndugu Mbowe, karibu.
CCM oye! Mwenyekiti safi, katibu wa kata safi, wajumbe wa mashina oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ziara yangu hii tumegawana. Mheshimiwa mjumbe kamati ya siasa tumempa majukumu ya kufuatilia na ya kusema. Amekuja na tunapita. Mimi napita kusalimia na kujua wanachama na viongozi wake ndani ya mashina yao na mitaa yao. Kwa maana hiyo mimi nitaongea kidogo, nitamwacha huyu, mtamsikiliza anazungumza. Agenda kubwa ni kutambua uhai wa chama, kujua wanachama wako wapi, kujua wajumbe wa mashina wako wapi, ili na sisi tuweze kujua hawa wajumbe wa mashina tunawafikia vipi. Tusisubiri kuwafikia wakati wa uchaguzi tu. Wajumbe wa mashina tumesema sisi tutaweka kipaumbele kikubwa kwa wajumbe wa mashina, sababu asilimia kubwa ya wajumbe wa mashina, mimi wakati nikiwa mjumbe wa shina nilikuwa natumika wakati wa uchaguzi tu, lakini kipindi kingine tunawaacha tu. Mimi nilisema hapana, wajumbe wa mashina ndio wenye watu huku chini, sisi tupo lakini hatuna watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli usipingika, watu wanazungumza habari ya kadi, habari ya kadi, habari ya kadi, lakini habari ya kadi kule chini wanaopata kero za kadi ni hao wajumbe wa mashina. Tunaomba mkaingize wanachama. Sisi wanachama hatuwajui, wale ndio wanawajua wanachama. Tuendelee kuwatia nguvu, kuwatia moyo pale wanapata matatizo tuwasaidie. Kama hamwezi kuwasaidia, mnatuambia na sisi, kama tuna uwezo tunawasaidia sisi angalau. Mimi tunawapenda sana wajumbe wa mashina. Nilitaka nifike kwa moja kwa moja, lakini kwa sababu nafasi haitoshi. Basi kwa ujumla wenu, nimetoka tawi mjumbe wa shina na wapi, namba ngapi? Namba 7. Mheshimiwa, namba 7 nimetoka pale Mianzini. Ningependa na ninyi nifike kwa mjumbe moja moja nione wanachama wake, lakini kwa sababu haiwezekani, basi imeunganishwa. Naomba muwe wa wazi na ukweli kuzungumza ambayo yanasibu kwenye matawi yenu au kwenye mashina yenu, ili Bwana ataleta kwa majumuisho ya kata. Kwenye majumuisho ya kata tutachukua yale muhimu ambayo tuna nguvu nayo, ambayo hatuna nguvu nayo tunapeleka ngazi za juu ili afanyiwe kazi. Sawa jamani? Sawa jumbe wangu. Naomba msiwe wanyonge, mzungumze, usiogope, usiogope kusemwa. Ukisema ndio vizuri, tutazungumza kwenye vikao na tutawalinda. Sababu wengine wataogopa kuzungumza, nitaogopa, nitapelekwa maadili. Hapana, mimi ndio mwenyekiti, mimi ndio shosho. Sawa jamani? Usiogope. Uchaguzi unakuja 24, 25. 24 ni mbinde mbinde. Tunaomba wajumbe wa mashina na wanachama wetu tuwe kitu kimoja, tuache nongwa, tuache nongwa. Tukiacha nongwa uchaguzi utakuwa rahisi, lakini kama kuna nongwa, vikao vipo mwenyekiti, kama vikao vipo tunasemeshana tu. Maadili sio jambo zuri sana, Lakini maadili inapelekwa kwa mtu ambaye ameshindikana. Lakini kama kuna vikao, hakuna sababu ya mtu kwenda maadili, au uongo? Kwa hiyo nilikuwa naomba waheshimiwa mwenyekiti na wajumbe wangu wa mashina na wanachama, mjitahidi pale kwenye kasoro muitane, mzungumze kwa unyenyekevu mkubwa, pasipo sababu kuwa na shida, ama sababu ya kugombana. Wakati mnaweza kukaa mkazungumza. Kama mimi nimeshindwa kununulia bia, mtu analalamika, mwite bwana, nimeshindwa kununulia bia kwa sababu nilipewa moja tu, nilikuwa sina nyingine. Hata kuelewa bala kusema nitamnunulia nini? Ya nini bwana? Mbona yeye hajanunulia? Kumbe ni jambo jepesi. Mjumbe njoo hapa, nisamee tu, tulifanya moja mbili tatu. Ya si ataisha. Kwa hiyo mambo mengine sisi viongozi ni kusikiliza wanachama wanataka nini. Tunapowasikiliza sisi na wao watatusikiliza. Kama tuwasikilize wale tunawapoteza. Wewe wajumbe wangu, ndugu zangu, naomba tushirikiane, tupendane. Baada ya kusema hayo, mengine swala la kadi, swala la viongozi na nini, mtampa huyu. Viongozi wa kiserikali, tunasema sisi chama tunasimamia chama, sio serikali simamie chama. Sisi kazi yetu ni kusimamia viongozi wa mitaa, wajumbe wake mitaa, kuhakikisha kero za wananchi zinatatuliwa. Vinginevyo tutapata shida. Sio jamani? Tumeelewana vizuri eh?
Huyu mzee ni mtu wa busara. Huko nyuma alikuwa na matatizo yake ya kiafya, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amemnyanyua, amekuwa mzuri na tuko naye katika Chama cha Mapinduzi. Aligombea nafasi ya mwenyekiti wa kata Makurumla, kura hazikutosha, lakini bado hajasusa. Yupo na chama na anashirikiana na wanachama wote na viongozi wote. Baada ya kusema hayo, mimi nisipoteze muda kwa sababu kuna matawi mengine yatusubiri. Nimkaribishe mwenyekiti wetu wa wilaya aongee kidogo, baadaye sisi tutatoka, tutawachia viongozi hao wawili wa kata na wa wilaya ili mtimbe nao. Mkimaliza hapo itakuwa ni vizuri zaidi. Karibu mwenyekiti.
Kwa Jongo hoye! CCM hoye! CCM hoye! CCM hoye! CCM hoye! Nashukuru. Nasema nimerudia mara nyingi kwa sababu na mtu alikuwa anamwangalia hataki kusema CCM, baadaye kafanya hivi. Mtu kusema CCM wewe usiogope. Mada umeshaingia humu ndio jazi zuri hili. Huyu mzee Rajabu yupo, nilikuwa naye diwani Kinondoni. Kagombea wenyekiti kashindwa, lakini leo yumo. Mimi niligombea udiwani nikashindwa, lakini ni mwenyekiti wa wilaya sasa hivi. Kwa hiyo asikate tamaa. Na ambaye yuko hapa yoyote asikate tamaa, maisha yapo tu. Uongo kweli? CCM oye. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Mimi nimekuja kuwasalimia, lakini kwa bahati nzuri viongozi wenzangu kutoka ngazi ya wilaya yuko hapa, tumemtuma atembee asikilize matatizo ya wananchi na kueleza nini makusudio ya wilaya ya Ubungo inataka kufanya. Mimi nimepita kuwashukuru mabalozi wa mashina. Naomba msimame. Ikiwezekana mje hapa mbele. Ikiwezekana njoni hapa mbele. Naomba sogeni hapa. Ila kwa sababu ya muda sikuweza kuzunguka kwa balozi moja moja. Tumepitia kwa balozi wa shina namba ngapi mheshimiwa? Namba 7, namba 7. Kwa ajili ya kujumuisha wenzao wote. Lakini nawashukuru kwa wakuta wote mko hapa. Tupeleke salamu. Sisi viongozi wenu tunawategemea sana kwa 100%. Bila ninyi mimi kuwa mwenyekiti haina maana, kwa sababu ni nyinyi ndio mna wanachama huku. Tunawasumbua wakati wa uchaguzi. Njooni leteni wanachama wakati wa uchaguzi, lakini kipindi kingine tunawaacha. Mimi nimesema hapana, nimeshawaambia hata na katibu na wengine wenye viti wa mashina, mabalozi, sisi ndio ngao yetu kubwa sana. Tutaendelea kuwajali sana. Mheshimiwa katibu wa kata, tutaendelea kuwajali sana kwa sababu bila ninyi chama hiki hakuna. Katibu wa kata pale hana wanachama, wewe mwenyekiti wa shina ndio na watu. Kwa hiyo lazima tuwaweke mbele ninyi, kuwaletea wanachama wengi zaidi, tuwatendee haki hawa. Hawa tukiwatendea haki na chama kitakuwa imara. Sawa jamani? Sawa jumbe. Kwa hiyo waheshimiwa wanachama, Sisi wilaya, wajumbe hawa ndio wenye viti wetu wa ngazi ya chini sana. Matatizo yote ambayo yanayokabili, naombeni mzungumze hapa. Kama kuna matatizo, tukae chini tuzungumze. Kama kuna kukanyagana, tukae chini tuzungumze. Kama wenye viti wa mtaa wana matatizo, tukae chini tuzungumze. Kama diwani ana matatizo, tukae chini tuzungumze. Tuyamalizie huko. Ili ikifika 24 kwetu iwe rahisi. Tumeelewana eh? Hapo vipi? Kwa hiyo nawaombeni. Kuja kwangu mimi hapa niliwekwa na watu wengine walionichagua. Hawa walinichagua. Niligombea na wengine, lakini kura zangu zilitosha kwa nyingi sana. Kata Makurumla ilikuwa ya kwanza kuandika gari mzee wa Shosho. Ilikuwa hajachaguliwa, lakini gari wakaandika Shosho. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi hao kwa sababu walisimama kidete. Na mimi nikasema kwa sababu nimekuwa mwenyekiti, nitazunguka kwa wajumbe wote wa mashina na matawi yote kuwazungumza nao. Badala ya mimi kuwasubiri niwaite kule, mimi nimeshuka. Pia niwashukuru, niwapongeze. Kata ya Makurumla ilikuwa shida. Sasa hii kata ya Makurumla imekuwa namba moja kwa kutoa ushirikiano mzuri kwa wanachama wake. Lazima niwashukuru sana. Imekuwa mfano mzuri kwa sababu viongozi wamepatikana wazuri. Hawana ubabaishaji, wanaunganisha watu, watu mnazungumza, tunaelewana. Na huo ndio uongozi tunaotaka sisi. Naomba tuvumiliane. Hakuna nia mbaya ya kupeleka watu maadili. Lakini kupeleka watu maadili labda inawezekana umeshindikana. Lakini haiwezi kushindikana kama mtakaa pamoja mkazungumza kama timu moja. Tunategemea sana Makurumla kuhakikisha uchaguzi unaokuja CCM inachukua kura zote za ubunge, udiwani na mwisho rais wetu wa Tanzania. Mimi chama hiki nimeingia mwenyewe. Hakuna aliambia niingie. Niliingia nikasema nitatumikia wana CCM wa Ubungo. Na leo nawatumikia kwa kuzunguka nao niwasikilize wanasema nini. Kwa hiyo baada ya kumaliza hayo, mwenyekiti wangu wa msafara huyu nitampa maelezo yote. Kama kuna shida za kadi, kuna za kadi watu kuonewa, watu kunyanyaswa pasipo upendo, tunataka kuwe na amani. Mwenyekiti, nafikiri hayo ni machache, nisalimie, nazunguka wilaya kata nzima, nitazunguka kote matawi yetu 10. Mimi nawasalimia tu, lakini wanabaki hao wanatoa mada kuhakikisha malengo yetu si yanatimia. Asante mwenyekiti.
Mwenyekiti na katibu, mwenyekiti na katibu, wakina mama na vijana, wakina mama na vijana.
Hawa waliopo nadhani watasikia la kwako, watapokea na watafanyia kazi, kwa sababu ni Chama cha Mapinduzi na mkutano huu mkutano wa kikazi kabisa. Mwenyekiti amepanga rasmi kuja kuongea na wanachama katika matawi. Lakini mwenyekiti huyu si ziara yake ya kwanza, alishapita ziara ya pamoja ile akaongea na wanachama wote pale Mianzini kama mnakumbuka. Kwa hiyo mwaka mmoja ambao anaenda nao tayari ameshapita kwenye matawi mara mbili. Mjue kwamba huyu ni mwenyekiti mchapakazi. Kazi anayoifanya yeye na sisi viongozi wa chini yake lazima tufanye hivyo hivyo. Jambo kubwa zaidi ni kuitisha vikao jamani. Kuitisha vikao vya jumuiya, vikao vya chama ili kujenga uhai wa chama chetu katika maeneo yetu. Vile vile vikao vya mashina vifanyike. Bila kuandaa vikao vya mashina, uongozi wa tawi utakuwa hauna ajenda kwa kuongea. Maelezo kutoka kwenye shina ndio hayo hayo wanafanya kazi wao kwenye tawi. Na vile vile bila tawi kukaa na sisi kule kata tutakaa tunafanya nini? Ina maana hakuna cha kwenda kuongelea. Lazima mjitahidi mwitishe vikao vyenu vya mashina, vikao vya jumuiya na vikao vya tawi vya chama. Ndugu zangu, tunaingia kwenye uchaguzi 2024. Uchaguzi huu ni sisi ndio ambao tunatakiwa tufanye kazi kubwa sana ya kupigania Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda. Hakuna mwingine. Juu yatatoka maelekezo, sisi chini utekelezaji. Mzee Mbowe hapa hana mwanachama hata mmoja. Mimi hapa kwangu mimi kata sina mwanachama hata mmoja. Lakini balozi na tawi ndio kuna reja la wanachama. Kwa hiyo juhudi zenu ndio zitaifanya CCM iweze kushinda.
Msichoke, msihuzunike, wala msiamanike. Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kinaweza kuleta usawa wa kujenga nchi yetu ya Tanzania. Hakuna chama chingine. Hao wote hao ni wababaishaji tu. Na kwa vile wanapiga makelele, ujue makelele yao hayo kuna jambo, lakini hawana mpango wote. Tujitahidi kuitetea CCM. Msiwe wanyonge, tembeeni kifua mbele. CCM ikishinda ndio uhuru wetu huo. Shinda. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mwenyekiti wangu wa tawi atuendelee mjadala huu, tumkaribishe mwenyekiti naye aongee kidogo, alafu sisi tutaondoka, tutaachana kikao chenu. Asanteni. Karibu.
CCM oye! Habari za asubuhi Kilimahewa. Mimi sina mengi ya kuongea, lakini kikubwa tuwe watulivu, tumsikilize kiongozi wetu. Amekuja hapa kwa sababu ya kutuona sisi na kupata kero zetu kidogo, na yeye akazifanyie kazi. Huyu ni kiongozi wetu tunayomtegemea sisi watu wote. Pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Kilimahewa tuko wengi sana, lakini bahati mbaya ni dharura na kitu tulipata taarifa juzi usiku, jana tukaita wajumbe wetu tukawajulisha, lakini ndio hivyo kitu cha haraka haraka, maana tulimaliza usiku kuambia wanachama wote mpaka wafike. Kidogo tunaomba msamaha kwa hilo, lakini Kilimahewa amini kwamba ni tuna nguvu na tuna uwezo na tuna umoja. Kwa hiyo nakukaribisha sana mwenyekiti. Haya ninayoongea hapa nafikiri watakuwa mashahidi wa wenzetu. Yetu tunayo mengi sana ya makero, lakini kwa sababu sitoyaongea mimi, kama itapatikana nafasi ya kuongea wenyewe wataongea, lakini ukweli sisi tunakukaribisha. Karibu sana Kilimahewa.
Mwenyekiti amesema kwa vile hapa hamjapata mtu ambaye kuja kuwasikilizia kero zenu, kama atakuja atachelewa kidogo kwa sababu amepangiwa sehemu mbili kutokana na upungufu wa watu. Amesema ni bora kwanza yeye asiongee. Anajua kwamba Kilimahewa kuna mengi. Kilimahewa kuna raha, kuna shida, kuna faraja, kuna dhiki. Kwa hiyo muongee yale ya kwenu, ya moyoni mwenu. Kama kuna mtu anawauzi, kama bado makambi hayajaisha, kama Ndame ni mkorofi, kwa sababu tutakwenda kwenye uchaguzi, hatumuogopi Ndame sisi. Kama mtaona Ndame hafai, mtatuambia Ndame hafai na hatutampitisha. Kwa hiyo semeni leo hapa, mwenyekiti achukue, baadaye atakuwa na ya kwake ya kuongea. Asanteni. Uwanja ni wa
Ndio maana tumegawanyika kwenye kata ya Mburahati. Hao viongozi wa chama ngazi ya wilaya wamekuja kusikiliza. Mimi nilikuwa napita tu niwasalimie, niwaone mpo wapi. Kuna mtu amezungumza hapa kabisa swali la kwamba wajumbe wa mashina wanaachwa kipindi cha uchaguzi ndio tunatafuta. Na mimi lengo langu kuja ni hilo hilo. Tulisema sisi viongozi ambao tumechaguliwa kipindi chetu, wajumbe wa mashina watakuwa sehemu kubwa kwetu sisi, ambapo ndio wenye wanachama huku chini. Na katibu nishawaambia tutatumia wajumbe wa mashina muda wote, tusiwatumie muda wa uchaguzi, kwa sababu wamekuwa kama majembe, ukishalima unarudisha darini. Hapana, Chama cha Mapinduzi mahali kokote muda wote kinakuwa active, yaani kinakuwa sahihi muda wote, na muda wote kuhakikisha wajumbe wa mashina tunawapa kipaumbele. Hata kuna namna ya kuwasaidia kuwapa posho hizo, basi tuwape. Wale kata ambao wana miradi tunaweza kufuma macho kama jamani, katibu na mwenyekiti na uongozi wa chama, tuitieni wajumbe wa mashina tufikirie namna ya kuwapa angalau posho kidogo. Lazima tubadilike. Nimekuja hapa pia wengine walikuwa amnifahamu. Mimi naitwa Robert Elias Mbowe TK, mzee wa shosho.
Sure.
Kura nyingi niwaambieni, walionipigia kura hawa wazee. Miongoni wa wazee wako kamati ya ufundi. Mburahati walilipa kura nyingi sana Mburahati. Ni walikuja na gari imeandikwa shosho, kwa maana kwamba kampeni wameshamaliza, waliokuwa hivyo wakata shosho, maana kwamba wasihangaike na mtu mwingine. Sasa kuja kwangu mimi kuja kuwaona kero zenu, nimezungumza barabara, mito, na mavumbi kila kwenye kona mbalimbali huko, vibaka wamezidi.
Sure.
Mimi mwenyekiti nasimamia ilani, mwenyekiti wa mtaa yuko hapa, amesikia maswali haya, na mimi nitamuita, na diwani yupo kwenye majumuisho, nitawauliza maswali wanijibu vizuri.
Wasiponijibu vizuri, maana yake ni kwamba kutakuwa na walakini kesho kutwa. Ili wabadilike, lazima waanze kujiandaa mapema kiakili. Kama wanataka kurudi wafanye vizuri zaidi. Pia kama hataki kurudi, wasije katuumiza kipindi hichi. Tumeona vizuri wanachama eh? Mwenyekiti, umeelewa vizuri? Ukisikia jambo linasema wamesema kila wakati tunawachagua, sio mnaishia wapi? Si ndio? Hata kama umeshiwa mahali, umeshindwa mahali, unarudi kwenye mkutano wa wananchi, unawaambia lile jambo lenu ambalo mlinituma mimi wakati naomba kura, limefikia hapa 1 2 3, mimi nimeshindwa. Hawa pia ni watu wazima wanaelewa. Lakini usiporudi maana yake ni kwamba hawana majibu, watamuuliza nani? Lazima kutegemea wewe mwenyekiti wao wa mtaa waliomchagua, wakiamini kwamba unatosha kuwatendea yale wanayohitaji. Hata kutolea majibu tu ni sehemu ya kujibu hoja. Kwa hiyo mheshimiwa wananchi, wanachama, niwaombeni. Nimeyachukua hapa yote, kadi za bima, ofisi ya chama, nimesikia katibu kasikia. Mimi kazi yangu ni kwenda kuratibu. Nikienda kuratibu nafikisha. Na nitawaambia wale viongozi wa kuchaguliwa waanze kukimbia mchaka mchaka. Mimi nilipochaguliwa nilisema bwana, kila masika na mbu wake. Mbu wake mimi sio mtu wa kukaa ofisini. Ndio maana mmeona nimekuja huku. Wala sijakuja huku. Nimekuja kuwasikiliza nyinyi, niwaone macho kwa macho. Badala ya kuambia kwenye karatasi. Hamna. CCM oye. Tumeona vizuri eh? Wewe ni akili, mimi napita kata nzima nazunguka, nasikiliza watu, naona watu, naona wajumbe wa mashina wanakaa wapi. Angalau nione hata wachozungumza barabara ziko namna gani. Ndio maana nimekuja kwenu. Yeye niamini. Hii maana ya shosho maana yake ni kubwa sana. Nitakanyaga twende, kazi sifanyike. Asante.
Lakini hadi sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanachama hawa niliwaambia inawezekana ukafika, na niliwaambia mwenyekiti wetu anakusalimieni sana, lakini haikupita dakika mbili ukawa umepiga simu ya kwamba unakuja kuwaona wanachama wa tawi la Sokoine. Ndugu mwenyekiti, mambo niliyoyaongea hapa yalikuwa ni swala la kuimarisha chama chetu kwa maana ya kukagua uhai wa jumuiya na chama, uhai wa UWT, uhai wa UVCCM, uhai wa wazazi na chama kwa ujumla. Chama hapa mwenyekiti kiko vizuri, wanafanya vikao na wanachama wako wa kutosha na wanachama waaminifu. CCM oye! Nilitembelea shina namba 6. Katika shina lile nimekutana na wanachama wasiopungua. Unapoona wazee wenzako hawatendewi haki. Yuko mzee mmoja hapa ametoa hoja, na hoja hiyo baadaye nilipenda sana mheshimiwa diwani aitolee maelezo, lakini kwa kuwa wewe bosi wake umefika na wewe ndio msimamizi wa shughuli zote za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, naomba niiwasilishe kwako hiyo hoja ili nitakapotoka hapa huyo mzee naye arizike. Hoja yake aliyoisema, anashukuru sana wanapoenda zahanati ya hapa Makurumla wanapokelewa vizuri wazee wa kuanzia miaka 60 na kuendelea na wanapata huduma. Lakini ziko changamoto pale, yako madawa ambayo yanapatikana, lakini yako madawa mengine ni lazima waende wakanunue nje ya hospitali. Jambo hili mheshimiwa mwenyekiti, kwa kweli hata mimi sikuliona kama liko sawa sawa, sawa kulingana na idara yangu ya wazazi. Lakini pia mwenyekiti, imetoka hoja pia, huyo huyo mzee anasema ameenda pale ametibiwa, anapata rufaa, ugonjwa wake anapaswa kwenda Mwananyamala, anapaswa kwenda hospitali yoyote kubwa ya serikali, lakini akifika kule hahudumiwi tena kama mzee, ni lazima familia yake au yeye mwenyewe atoboke mfukoni. Sasa anauliza hili tatizo linatoka wapi? Mimi ni mzee, pale kwenye zahanati yangu nimehudumiwa, lakini nikija huku Mwananyamala sihudumiwi. Serikali ni ipi? Ni ile ile iliyosema wazee matibabu bure au ni nyingine? Kwa hiyo hiyo nayo mwenyekiti, kwa kweli ndio changamoto kubwa ya wazee wa hapa. Nashindwa kuzitoa hoja zile kwangu mimi. Nikuombe mwenyekiti, ninaamini unataka kuzunguka matawi yote, lakini nikuombe mwenyekiti, pengine wanachama hawa wana changamoto ambayo ile walishindwa kuniambia mimi, wanaweza wakakueleza wewe na wewe ukachukua hatua zaidi. Basi waseme sasa.
CCM oye! Lakini kwa namna pekee ni kuombe mwenyekiti, kwa ruksa ya mwenyekiti wetu wa tawi, niombe mwenyekiti wetu wa tawi aseme maneno mawili matatu ya kukukaribisha, lakini baada ya hapo katibu wetu wa CCM wa kata na yeye aweze kusema maneno mawili matatu ya kukukaribisha, na baada hapo uweze kuongea na kupokea hoja kama zitakuweko. Basi baada ya pale na sisi tutakuwa tumemaliza kikao chetu, ukiondoka na sisi tutahitimisha tu kikao chetu, basi tutarudi kwenye majumuisho. CCM oye! Karibu sana mwenyekiti wetu wa tawi.
CCM oye! CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo, kwanza nikukaribishe katika tawi la Sokoine, karibu sana. Lakini nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, ugeni huu kwa kweli mimi na faraja sana, kwa sababu mwenyekiti wa wilaya walikuwa hawamjui kwa sura, ila wanajua tulimpigia kula akashinda kwa kishindo, lakini walikuwa hamfahamu. Jamani, mwenyekiti wetu wa wilaya kama alivyosema katibu wa wazazi, anaitwa mzee wetu Robert Mbowe
Maarufu shosho.
Shosho, kama alikuwa kusema shosho shosho, wimbo wetu kwa shosho shosho. Mzee wetu ndo atakaye tulindia chama chetu cha Mapinduzi 24 25. Ninaamini tawi la Sokoine, mwenyekiti, tunakuahidi hatutakuangusha. Sisi ni wapiganaji. Vijana wangu wengine wametoka wana dharura, lakini ungeingia hapa ungetikisika, kwa sababu nina timu ya vijana. Naamini wao ndo watatuongoza kwenye mapambano. Kwa hilo mwenyekiti, nikuhakikishie wewe sinzia, Sokoine tuko vizuri. Lakini la pili, nipende kuwashukuru wanachama wote. Ndugu mwenyekiti, tumeanzia shina la namba 6 kama alivyosema katibu wa wazazi wa wilaya, lakini nimshukuru Mungu kwamba alichokieleza, alichotoka kuambia sasa hivi ni sahihi, na ninaamini ambayo yanaendelea mbele yako utatusikiliza na utaweza kuyaongea ili wanachama hawa watakuelewa vizuri. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi tawi la Sokoine ni wasikivu sana na ni waelewa, ni wana upendo. Hapa umefika nyumbani. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe katibu kata aweze kuongea.
CCM oye! Mwenyekiti wa CCM tawi la Sokoine, mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Ubungo, katibu wetu wa jumuiya ya wazazi, mheshimiwa diwani, katibu wa chama wa tawi hili, wanachama wenzangu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nadhani mmekaa muda mwingi mmeongea na viongozi waliokuwepo. Nilikuwa nasikia wakati napiga simu nasikia maneno yanasemwa sema huko. Kwa hiyo mmepata mengi na mmetoa mengi. Lakini pia amekuja mwenyekiti wetu wa wilaya. Mwenyekiti wa wilaya sio mkazi, sio mkaji, kwa sababu amekuja mara moja kuzunguka katika kata yote ya Makurumla. Tangu alipofika wenzake wanakuja kwenye matawi na anapita tawi moja moja kupata habari mbili tatu. Yote ambayo mmemfikishia ni katibu wetu wa wazazi. Baadaye tutakuwa nao pamoja, tutakaa kwenye majumuisho na tutatolea ufumbuzi na majibu mtapata kutoka kwa viongozi wenu wa tawi. Lakini niseme kwamba nashukuru sana. Mmefika vizuri, mmetulia na najua nini Sokoine ilipo mimi. Amsha yake balaa. Hata mwenyekiti kusema tunataka watu 200 kutoka magari yanakuja, basi Sokoine ndo anaongoza siku zote. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mwenyekiti wangu naye aongee kidogo, mumsikie sauti yake. Baadaye mtatupa ruhusa sisi tuendelee matawi mengine kwa sababu bado mzunguko unaendelea. Asante mwenyekiti.
CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa tawi, viongozi wote, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa katibu wa wazazi, itifaki imezingatiwa. Mimi kwa majina naitwa Robert Elias Mbowe. Kwa ambao walikuwa nifahamu, ndio mimi mwenyekiti wa wilaya ya Chama cha Mapinduzi Ubungo, mzee wa shosho. Labda niwashukuru tu kwa wale ambao walinipigia kura. Hii ni mara ya pili nazungumza. Sababu mara ya kwanza nilikuja kuwashukuru. Hii kwa sababu imekuwa ni ziara yangu ya pili kupita kwenye mashina kuona uhai wa chama. Sio vibaya nikawashukuru tena kwa wale ambao waliniombea dua kwa Mwenyezi Mungu kuomba viongozi wao wanichague mimi na nikaa kwa mwenyekiti. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa kabisa kuwashukuru tena, asanteni viongozi wangu. Tuko pamoja kwa maana kwamba tumegawanya majukumu. Majukumu ni kutembelea mashina, mabalozi.
Sisi mabalozi tumewapa kipaumbele kikubwa kwenye uongozi wetu. Sisi tumewaambia viongozi wetu, tumejipanga. Sisi wilayani hatuna wanachama. Wanachama wapo kwa wajumbe wa mashina. Wajumbe wa mashina inakuwa tunawatumia wakati wa uchaguzi. Sisi tumesema hapana. Hapana kwa maana hii, kipindi chote tunataka tuwe na wajumbe wa mashina kwa sababu wao ndio injini ya chama. Tuwatumie muda wote, tuwajali muda wote, tuwaheshimu muda wote, hata na posho wapate, tuwasemee wakapata angalau na posho. Tumeelewana? Kwa hiyo leo kupita kwangu hapa ni kuwashukuru na kuwasalimia. Lakini wenzetu wamechukua kero. Kati ya watu ambao nawaamini na diwani shupavu. Kuna wakati mto ulifurika hapa, hakulala. Alikuja kuniambia na sisi tukaweka amsha amsha kubwa. Mliona diwani alifanya kazi kubwa kuhakikisha ile mitaro inafukuliwa. Na sasa amezungumza kwamba kuna mradi mkubwa unakuja. Na rais ameshazungumza, ameshakubali huu mradi, hajazungumza uongo. Mimi naomba msimwache Kimwanga. Kimwanga ni jembe, mkimpoteza shauri yenu. Tutashirikiana pamoja. Haya ambayo amezungumzwa, mzee kazungumza matibabu, nitatoka naye, tutakwenda kwa mkaka mkuu wa wilaya kuona namna gani hii kero itatoka kwa watu wetu. Hii kero mheshimiwa diwani hajazungumza tu hapa, hata kule kutoka wamezungumza. Limezungumzwa kwa sababu wazee ndio dawa, na sisi viongozi kazi yetu kwenda kuwasemea. Tutaenda kuwasemea, alafu wewe utaletea majibu. Naamini mtapata majibu mazuri wazee wangu, mzee, na mniamini hivyo. Mimi naitwa Katafunua. Mimi naenda simogope mtu, na heshimu taratibu tu wa utawala. Kwanza tunapendana, tunaheshimiana, tunazungumza ukweli. Sisi tumekuja hapa pia tuweke mahusiano mazuri baina ya viongozi na viongozi. Uchaguzi ukija utakuwa rahisi. Mjumbe ashina akilalamika, lazima tumsikilize, tumsaidie aweze kufikia malengo ya kuambia nenda mkaingize wanachama. Ndio lengo la Chama cha Mapinduzi. Na lengo la Chama cha Mapinduzi kuhakikisha wazee wanakwenda vizuri na wanachama wote wanapata haki, vijana, mikopo, wakina mama, wazazi. Kuna mahali nimepita, wazee wanasema, yani wazee kama saizi yangu, jinsia yao ya kiume, wanasema mbona wao wapewi mikopo? Na ni kweli. Hata nimeshalalamika mwenyekiti kasema inakuwaje jumuiya za wanawake wapate mikopo, vijana wapate mikopo, kundi maalum wapate, na sisi wa jinsia ya kiume je tunakwenda wapi? Wakalichukua wakaandika. Sasa nikienda Kimwanga tutafuatilia wizara ya mikopo kule hapo, mama nani yule mikopo kampeleta. Tutazungumza naye jinsia ya kiume ikoje, ili na sisi tupate mikopo angalau moja moja. Inawezekana. Sio kwamba ukiwa mzee huwezi kufanya biashara. Unafanya biashara kuuza mihogo, ukauza chochote, maandazi, ukafanya biashara ukapata namna ya kuishi. Kwa hiyo yote tumeyasikia na tunaweza kufanyia kazi. Jioni tutakutana na halmashauri kuu, tutazungumza, tutapanga yote, tutayachukua. Ambayo yako ndani ya uwezo wetu mzee tutayachukua. Ambayo yako nje ya uwezo wetu tutayabeba kama nilivyosema. Tutafanya kazi kwa uaminifu mkubwa. Mmeniamini Mburahati, nitawatendea haki, na vumbi hizi mnazoiona huku taondoka. Tupeane muda tu. Asanteni sana.
Kisha mgeni wetu CCM oye! Karibu ndugu katibu.
CCM oye! Ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, aliyeingia sasa hivi ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo amekuja hapa kwa sababu tunaendelea na kikao chetu. Ameingia sasa hivi naye ana mawili matatu ya kuyaongea. Na kabla sijalipeleka kwa katibu wetu, naona katibu wa wilaya naye ameingia sasa hivi, ndugu Msunga. Huyu ndio katibu wetu wa wilaya. Mheshimiwa katibu, naomba.
CCM oye!
Mimi niseme kwanza nimkaribishe mwenyekiti wa kikao hiki aongee kidogo, alafu ndio tutaendelea na itifaki nyingine. Karibu mwenyekiti.
Nakushukuru sana katibu wa kata kunipa nafasi hii. Mimi ni mwenyekiti wa muda baada ya mwenyekiti mwenyewe kupata dharura. Umenitoa kwa sababu ya fitina, lakini leo tuache. Jamani wanachama wenzangu, manake ndugu mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti, ilikuwa ndo tunamalizia, lakini kwa bahati tukapata simu kwamba unakuja, na watu wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa na umekuja na katibu mwenyewe, katibu wa wilaya. Wengine walikuwa wanamfahamu, lakini leo mtamfahamu katibu wa wilaya ni nani, na mwenyekiti yupo mwenyewe mwenye siasa yake hapa wilaya ya Ubungo, mzee wa shosho. Hey. Na leo hapa tafanya shosho, hana mbambamba. Hey, hana maneno mengi, lakini sina zaidi ya kusema. Nimkaribishe katibu ambaye wa wanawake tulikuwa nayo tangu asubuhi mpaka sasa hivi, basi naye aeleze machache juu ya ugeni huu, afu amkaribishe katibu wa wilaya, katibu wa wilaya mkaribishe mwenyekiti wetu wa shosho, si ndio jamani? Maanake leo hapa sisi furaha yetu sisi tuipeleke wapi bwana katibu? Na hii ndo tunataka sisi, kwamba viongozi wakubwa mkiwa mnafika hapa kwenye tai, nguvu tunaipata. Lakini sasa mkikaa kule watu hawajui bendera ikipepea pale, mimi nakujua kwa sababu tunakuwa wote, lakini wenzangu hao bendera ikipepea ile wanasema ah, yule nani anapepea bendera? Lakini wewe ni mtu mkubwa hapa. Kwa hiyo nisiweke utamu zaidi. Karibu mama.
CCM oye! Kagera oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ubungo, ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Henry, ndugu katibu wa chama kata ya Makurumla, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, itifaki nimeizingatia sana. Ndugu mwenyekiti, nichukue nafasi hii kukaribisha katika tawi hili la Kagera kata ya Makurumla. Karibu sana na ujisikie uko nyumbani, japo ni maeneo yako ya utawala. Lakini pia tumekuja kufanya kazi ya kuendelea kuimarisha uhai wa chama chetu na jumuiya. Tumefanya kazi kubwa na nzuri katika shina namba 1, Friends Rangers. Ni shina ambalo wako hai. Tulikuta wanachama wa kutosha wa Chama cha Mapinduzi, lakini hawakuwa waoga, wamezisema changamoto ambazo zinawakabili na zile ambazo za kichama sisi tumezichukua kama mjumbe wa secretariat, lakini ziko zile ambazo za kiserikali tutamwasilishia Mheshimiwa DC kupitia kikao chako cha kamati ya siasa ili ziweze kupatiwa ufumbuzi, kwa sababu wananchi hawa na wanachama hawa wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. Umetukuta tuko katika mkutano mkuu wa tawi hili ambalo unaona wamejitokeza wanachama wetu wengi wa kutosha kwa ajili ya kuja kusikiliza sisi viongozi wao tunawaambia jambo gani. Lakini pia nichukue nafasi hii kupongeza katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii, lakini pia viongozi wetu wa tawi hili kwa ziara hii nzuri ambayo wameiandaa. Kiukweli wamejipanga. Lakini pia tulifanikiwa kupita katika maeneo mbalimbali ambayo yana changamoto, na eneo ambalo tumepita, ndugu mwenyekiti wa chama chetu, ni eneo ambalo wanajishughulisha sana na mihadarati kwa maana ya madawa ya kulevya. Vijana wetu ambao ndio nguvu kazi ya taifa letu linaangamia kutokana na matumizi mabaya ya madawa ya kulevya. Tumepita tumeona vijiwe ambavyo vinajishughulisha na shughuli ya kuuza bangi, lakini pia vijana ambao wanajidunga sindano, jambo ambalo halikubaliki, halivumiliki, na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi hatuwezi kulifumbia macho. Tutaendelea kupambana nao na tutaielekeza serikali kupitia OCD kwamba kuja kuimarisha ulinzi, serikali yetu inaweza, na wale vijana wakaweza kuondoka, lakini pia tukawapa elimu waondokane na matumizi mabaya ya madawa ya kulevya. CCM oye! Baada ya maneno hayo basi nikukaribishe tena mwenyekiti, katibu wangu, bosi wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, ili uweze kuzungumza na wanachama wenzetu wa Chama cha Mapinduzi katika tawi hili la Kagera. Karibu sana.
CCM oye! Kagera oye! Makurumla oye! Ndugu mwenyekiti wa CCM wa wilaya na msafara wako wote, viongozi wa kata, viongozi wa tawi, lakini wanachama wote mliopo hapa, viongozi wa mashina, mengi yamezungumzwa Na sisi haturudii kwa sababu na sisi tulikuwa kwenye kazi hii tunaifanya, lakini niwaambie tu kwamba leo ni siku yetu ya tatu ya ziara. Tumekuja kwenye ziara hii, ni ziara kuzunguka wilaya nzima ya Ubungo, kutembelea mashina yote 137, kutembelea matawi yote na matawi yote 137, kutembea mashina yote 1460, na tunakwenda kwa hatua kwa hatua tukiamini tutamaliza. CCM oye! Mpaka sasa tumeshatembelea kata ya Sinza, kata ya Manzese na hatimaye leo tupo kata Makurumla. Tumegawanyika kama mnavyoona. Mimi nilikuwa na mikutano mingine huko na hatimaye inaendelea kama hii na tunaendelea maeneo mengine. Mwenyekiti wetu ametoka kutembelea mitaa mbalimbali, matawi mbalimbali, na mimi sikuwa naye kama mnavyoona. Maana alikuwa anakuja kwangu kachelewa, hatimaye mimi narudi namuona njiani, basi nikasema mimi nipite kabisa nisalimie, tuendelee safari. Tunapishana, kila mtu anaangalia uhai wa chama kwenye maeneo yake, na baada ya hapa tena tutatawanyika, tukutana mbele huko, jambo jema. Sisi moyo. Lengo ni nini? Ni wajibu wetu wote kukijenga na kukiimarisha chama chetu cha Mapinduzi. Tunakijengaje? Kwa kuambiana ukweli, kufanya vikao, kutimiza wajibu wetu kama viongozi, lakini kubwa zaidi kama wanachama viongozi wote tulipe ada. Na tuna kampeni yetu ambayo tumeianzisha ya kuhakikisha kwamba tunalipa wanachama wote ada. Na tunasema lipa ada yako, jifaharishe kuwa mwana CCM. CCM oye. Lipa ada yako. Lipa ada yako ili uwe na ufahari wa kuwa mwana CCM. Lakini lingine ni kujifunza kuheshimiana na kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2024, kwa sababu uchaguzi ulikuwa kwetu, mambo ni ya kwetu, na leo chama kimeshuka kuwasikiliza. Nadhani mmeongea vya kutosha, si ndio jamani? CCM oye. Sasa mimi siongee zaidi, lakini waombe tujitahidi kuwa na umoja na mshikamano, tujitahidi kuangalia kila njia tupate viongozi wazuri mwakani, lakini tuwe na mahusiano mazuri sisi kwa sisi na tuheshimiane mkubwa kwa mdogo, kila mmoja mheshimu mwenzie. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mwenyekiti wangu wa CCM wilaya naye atoe salamu, tuendelee na ratiba nyingine. Karibu mwenyekiti.
CCM oye! Mwenyekiti safi, katibu safi, katibu wa wilaya safi, Mama Samia safi, mzee wa shosho safi, analipa, anatosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na kwa kweli niseme nafurahi sana. Nafurahi kwa sababu kata ya Mburahati, Makurumla ilikuwa inaitwa Kosovo, sijui Kosovo, Chechnia, sijui nini. Leo nishukuru Mungu, baada ya kuingia madarakani nilimwambia katibu, we tulia. Mimi napendaka kunyoosha. Kwa sababu gani? Unapochaguliwa kuwa kiongozi lazima usimamie utaratibu. Ukisimamia utaratibu hakuna shida. Na leo hii kata ya Makurumla imekuwa mfano mzuri kwenye kata nyingine, kumetulia vibaya mno. Zile chokochoko ambazo zilikuwepo hakuna tena. Nawashukuru sana viongozi wangu. Sisi tumepita, au mimi nitapita matawi yote. Wenzangu hawa tumeshirikiana kwa pamoja kwenye kikao, tukasema haya ambaye tena kusema ndio mimi nimeagiza yakazungumza hayo. Mimi napita kuona kweli wamepita. Pamoja na kupita basi na mimi nikafahamu wanachama wenzangu ambao walinichagua kutumia viongozi wao kuhakikisha mimi nakuwa mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo. Asanteni. Tunataka tuwe pamoja, tule pamoja, tunywe pamoja, tufurahi pamoja. Basi mkiona mwenyekiti mfurahi muda wote. Au hapo vipi? Hapo vipi? Nikipita barabarani hapo, hata kama niko mwendo kasi, nikiona mwanamburahati yuko barabarani amevaa uniform, nashika brake, nawaambia ingia ufike haraka. Nataka hivyo eh? Au mtaki? Basi maana yangu ya kupita, basi mnifahamu. Gari yangu na bendera pap, mkiona mimi mwanachama moja moja, nasimamisha gari, naingia, tunaondoka. Wenyekiti wangu mimi niliupata kupitia watu, na watu ndio ninyi. Sawa, hamkupiga kura, lakini watu mliowachagua kunipigia kura ndio ninyi. Tumesema sisi wabalozi wa mashina Wajumbe wale mashina, kipaumbele kikubwa sisi tutakaa nao karibu kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu yeye ndiye anawajibika kuwatafutia wanachama. Mimi pale wilayani na katibu Msunga na katibu wa kwenu wa kata hana watu. Mwenye watu ni wajumbe wa mashina ndio wana watu. Mimi nataka nianze kuwatumia sasa hivi. Sisi tutasubiri uchaguzi ufike niwaambie kaletea wanachama. Nataka kipindi hiki mwanzo tunapita nao kuanza kutafuta wanachama mapema, tuanze kuwaweka kwa pani, ili muda ukifika tunawachukua, mnaenda kufanya nini, kuweka wa. Lakini angalizo, tunafanya kazi na viongozi wa serikali, mkimbie nao mchaka mchaka, tuwapime vizuri na wajumbe wao. Muda ukifika mtuletee watu wazuri, msije mkamlalamikia mwenyekiti wa wilaya kwamba kaleta watu wake wabaya. Hapana, watu wabaya watakaokuja ni wa kwenu ninyi wote. Tumeelewana vizuri eh? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka tubadilike. Badala ya kusema sisi tuna watu wetu kule, hapana, tunataka nyinyi mna watu wenu ndio watakaopitisha hao hao. Sisi habari ya ile chama huyu atoa weka huyu, hapana. Tutawasikiliza nyinyi viongozi wa matawi, wenye vitu wa mtaa, mnakaa nao nyinyi, mnawafahamu vizuri. Ninyi mnawatuma ninyi wanafanya nini? Kama wanakwenda kinyume na utaratibu wa maagizo ya chama, mtawapima ninyi. Sisi tunasema serikali haiagizi chama. Chama ndio kinaagiza serikali. Chama kinasimamia serikali. Wajibu wetu si kusimamia viongozi wa serikali. Kama kuna shida ya barabara, serikali tuikemee. Kama kuna shida kadi za wanachama, tuulizeni sisi. Sio ukamuulize mwenyekiti wa mtaa kadi hakuna, niambieni mimi mwenyekiti na mwenyekiti wenu. Tuhakikishe mnapata kadi kwa wakati. Kadi ndio njia pekee ya kuwa mwanachama. Katibu kazungumza hapo. Kwa hiyo mimi niseme kwa ufupi tu, nimepita kujuliana, ninifahamu mzee wa shosho ndio mimi, ni mfupi, lakini Msunga katibu wa wilaya naye ni mfupi, lakini mimi ni mweusi kidogo, yeye mweupe kidogo. Basi tofauti ya watu wafupi tunapenda kukimbia mchaka mchaka. Baada ya kusema CCM oye. Asante sana.